Supposed to dey thank God yo, thank God yo, thank God.
Hapa ni BMTV Canada, jina langu ni Erasto Mashauri. Kwenye upande wa stori za kimichezo, stori kubwa ambayo nipo nayo sasa hivi ni stori ambayo inamhusu Lionel Messi, ambapo Lionel Messi bado yupo kwenye headlines kwa sababu bado tunaona nguvu zake za kulisakata kabumbu bado zipo pale pale. Lakini pia Lionel Messi sasa hivi amefunga goli ambalo alifunga kati ya timu ya Barcelona pamoja na Osasuna wiki hii wakati zinacheza, linakuwa ni goli la 448 ndani ya ligi ya La Liga, lakini pia linakuwa ni goli la 641 akiwa na klabu ya Barcelona. Kama utakuwa unakumbuka mchezo kati ya Barcelona na Osasuna, matokeo yalitoka 4-0 ambapo Osasuna ilikubali kipigo cha bao 4-0 kutoka kwa Barcelona, ambapo dakika ya 30 Braithwaite alifungia Barcelona goli la kwanza na mchezo ukaendelea mpaka dakika ya 42 ambapo Griezmann alifungia Barcelona goli la pili kwenye dakika ya 42, na mnamo kipindi cha pili dakika ya 57 Coutinho akaiongezea Barcelona bao jingine la tatu, na mnamo dakika ya 73 Messi akamalizia mkwaju mwingine wa 4 ambapo mpaka dakika ya 90 tulishuhudia mchezo unamalizika 4-0, Osasuna akikubali kipigo cha mabao 4 kutoka kwa Barcelona. Lakini pia stori nyingine ni kuhusiana na kifo cha mchezaji Diop ambaye amefariki dunia. Huyu ni kiungo mkabaji wa zamani wa timu ya taifa ya Senegal, anaitwa Papa Bouba Diop mwenye umri wa miaka 42, amefariki dunia Paris nchini Ufaransa baada ya kuugua kwa muda mrefu. Umaarufu wa Papa Diop aliupata mwaka 2002 katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika Korea na Japani baada ya kufunga goli la kuipa ushindi Senegal 1-0 dhidi ya Ufaransa ambao ndio walikuwa mabingwa watetezi wa kombe la dunia. So hizo ni moja kati ya stori za kimichezo leo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. Hapa ni BMTV Canada, mimi ni Erasto Mashauri. Kwenye habari za kimichezo leo, waendesha mashtaka kutokea nchini Argentina wanamchunguza daktari wa Diego Maradona kwa uwezekano wa kuua kufuatia kifo cha nyota huyo wa soka kilichotokea siku 4 zilizopita. Polisi wapatao 30 walivamia makazi ya Daktari Ruck siku ya Jumapili asubuhi, huku wengine 20 wakienda katika kliniki yake iliyopo katika mji mkuu Buenos Aires wakijaribu kubaini iwapo ulikuwepo uzembe katika matibabu baada ya upasuaji aliyofanyiwa Maradona. Maradona ambaye alikuwa na umri wa miaka 60 alifariki dunia kutokana na shambulio la moyo nyumbani kwake ambako alikuwa akiendelea kupona baada ya kufanyiwa upasuaji. Polisi pamoja na waendesha mashtaka wanashuku kwamba nyota huyo wa soka kuruhusiwa kwake kwenda nyumbani hakukutimiza vigezo vya kumruhusu atoke hospitalini, ikiwemo kupewa wauguzi au nesi wa kumhudumia saa 24. Katika mkutano na waandishi wa habari uliogubikwa na hisia kali siku ya Jumapili, Dr. Raki ambaye alielezewa kama daktari wa kibinafsi wa Maradona aliangua kilio akisema kuwa alifanya kila alichoweza kuyanusuru maisha ya Maradona, lakini pia alisema kuwa Maradona alikuwa ni mwenye huzuni katika siku za hivi karibuni. Hiyo ni historia ambayo imeripotiwa pia na BBC Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. Hapa ni BMTV Canada, jina langu ni Erasto Mashauri. Kodak Black anaendelea kutaka msamaha wa rais. Rapa huyo ambaye yupo gerezani kwa sasa akitumikia kifungo cha miezi 46 kwa makosa ya silaha amemwomba Rais Trump amwachie huru kabla hajaondoka White House. Kodak amesema kama Trump atatekeleza hilo, basi ameapa kuchangia kiasi cha dola milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.3 kwa watu wenye uhitaji maalum kwa mwaka wake wa kwanza wa kuwa huru. Kodak aliandika hayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter na baadaye akafuta. Kwenye stori nyingine, siku ya Jumamosi Novemba 28 mwaka huu, mkongwe wa masumbwi na bingwa wa zamani wa uzito wa juu Mike Tyson alirejea ulingoni mara baada ya kustaafu mchezo huo kwa takriban miaka 15 iliyopita. Tyson mwenye umri wa miaka 54 alirejea ulingoni kuzichapa kwenye pambano la maonyesho kuzichapa na Roy Jones Jr mwenye umri wa miaka 51, pambano ambalo lilimalizika kwa sare. Kikubwa kwenye pambano hilo zilitokea hisia za watu wengi mara baada ya kumuona Tyson Akiwa ulingoni. Imeelezwa kuwa Mike Tyson pamoja na Roy Jones Jr. waliingiza kiasi cha dola milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.3 kwenye pambano hilo ambalo Tyson ameliita la hisani na si kwa ajili ya kutengeneza pesa. Hizo ni stori za leo kupitia BMTV Canada. Mimi ni Erasto Mashauri. Hapa ni BMTV Canada, jina langu ni Erasto Mashauri. Kwenye stori za entertainment leo, najua tunafahamu msanii Roma sasa hivi bado yupo zake kule nchini Marekani, lakini Roma kwenye toka ameenda Marekani amekuwa ni mtu ambaye anaposti vitu vingi sana kwenye mtandao wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu nyumbani ni nyumbani. Roma yupo zake Marekani kule, lakini anafuatilia kwa ukaribu sana matukio yanayoendelea nchini kwake huko Tanzania, especially katika mambo ya kisiasa. Pia alikuwa anafuatilia, tulikuwa tunaona baada ya uchaguzi aliposti kila kitu, yupo karibu sana na matukio yote ambayo yanaendelea nchini mwake Tanzania. So ujumbe wa leo wa Roma ameuandika kwenda kwa wasanii wote ambao wanafanya mziki kutokea Tanzania, na ni ujumbe ambao mimi naweza kusema ni ujumbe mzito, sio wa kubeza yani. Alichokiandika Roma hapa nikimnukuu, amesema kwamba wasanii wa kuimba wengi inabidi wabadilishe staili yao ya uingiaji jukwani. Wengi wanaingia kwa kukimbia, wakifika pale mbele wanaanza kulukaluka kwa kuhype. Sio kitu kibaya, ila isiwe sasa kwa kila msanii. Wamwachie tu mmoja aliyeanzisha, wasiigane. Ingieni hata mnatembea tu mdogo mdogo kama hautaki vile. Mbona fresh tu? Ukiwa mnyama na una mawe yako matatu tu ya mauaji, fans wataamka tu watake wasitake. Mwisho wa kunukuu. Nafikiri hicho ni moja kati ya vitu ambavyo Roma amekiona pia, kwa sababu tunajua anafuatilia matukio mengi ambayo yanaendelea Tanzania huku, ambapo juzi pia kwenye show ya Diamond Platnumz tuliona wasanii wengi ambao walikuwa wanaingia pale jukwani, walikuwa wanaingia kwa hicho ambacho Roma amekizungumza. Yaani msanii anaingia kwa kukimbia moja kwa moja, akifika pale anaanza kurukaruka. Yaani ile speed ambayo anakimbia nayo ni speed moja hapo ya hatari sana. So huenda Roma ameona hicho pia, ndio maana ameamua kuwashauri mastaa ili wabadilike, yani wawe na style, wawe na mfumo mwingine mpya, wabuni mbinu nyingine ya namna ya kuingia jukwani. Anyway, huo ni mtazamo wake. Mimi ni Erasto Mashauri na hizo ni stories za entertainment. Hapa ni BMTV Canada.